Katika soko kuu la Kakamega na kusababisha shughuli za kibiashara kusitishwa kwa muda. Hii ni baada ya makundi mawili yanayoongozwa na mwenyekiti wa sasa wa soko hilo Geoffrey Oyolo na aliyekuwa mwenyekiti Bernard Oundo kutofautiana vikali na kurushiana maneno makali. Mvutano huo ulizuka baada ya Oyolo na kundi lake kubomoa kibanda kinachodaiwa kumilikiwa na Oundo kufuatia operesheni ya askari wa kaunti waliopata pombe haramu ya chang'aa inauzwa ndani ya kibanda hicho. Oyolo alisisitiza kuwa biashara ya pombe haramu katika vibanda vya soko hilo ni hatari na haitakubaliwa, akiahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika. Kwa sasa hali imetulia huku wafanyabiashara wakisubiri hatua zaidi kutoka kwa viongozi wao.
Kati ya soko. Imeisha, chang'aa haiwezi uzwa kwa soko. Hakuna chang'aa, hakuna chang'aa utauza kwa soko. Nimekataa Kinyi. Wewe uniwezi. Nimesema pombe ya chang'aa iuzwi kwa soko. Pombe ya chang'aa kwa soko hakuna. Hakuna.
Mihadarati kwa soko hapana, lakini kubomolea watu vioski
Pombe ya chang'aa hakuna. Hiyo tumekataa.
Ya kupiga watu, ya kupiga wamama, bangi, mihadarati na kupiga wamama.
Tumepiga. Chang'aa inafanya
Wametuchokesha, wametuchokesha.
hakuna. Watu watakuwa mapengo hapa. Chang'aa haiwezi uzwa hapa, nimekataa. Chang'aa haiwezi uzwa hapa. Hapa ni katikati ya soko. Imeisha, chang'aa haiwezi uzwa kwa soko wafanya.
Kibanda cha mtu amejenga, analipia kaunti miaka na miaka. Leo kwa sababu mtu alipatikana hapa na makosa akiwa na pombe, kibanda inabomolewa. Hii sio tanuni yetu kama wafanyabiashara.
Hii sokoni tuko na milango karibu 12 ambazo zinauza chang'aa, but hawa viongozi wetu wameconcentrate kwa mtu mmoja. Ben is a former chairman. Yeye kioski yake amepeana kwa tenant. Ule tenant anauza chang'aa. Njia mzuri vile walitoa tenant hawangebomoa kioski yake. Tuko na kioski za county ambazo watu wako ndani na wanauza chang'aa, lakini hao kama viongozi hawafuatilii zile kioski. Wafanye overhaul, mtu yote ambaye anauza chang'aa katika hii sehemu ya soko atolewe. Then tunaomba issue ya election hii sokoni, tunaomba election ifanywe kwa haraka sana.
Tuangazie taarifa.